Kinachoendelea kwa sasa ni kwamba mwenyekiti wa halmashauri ya mji ndugu Hamisi Nyansu Indela, Pamba Chacha Mwita ambaye ni mwenezi wa jimbo la Tarime mjini na mgombea nafasi wenyekiti mtaa wa Songa Mbele B, Samuel Okendo Orwa ambaye ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti mtaa wa Songa Mbele A, Steven Edward Matiko ambaye ni mgombea mtaa wa Samaritan, na kijana mmoja anaitwa Mkapa Juma Nyamuhanga wamefikishwa katika mahakama ya wilaya na wamenyimwa dhamana. Hivi tunavyozungumza wamepelekwa gereza la Tarime mjini. Makosa walionayo ni shambulio, kwamba wameshambuliwa mwili wa usimamizi wa uchaguzi. Sasa tarehe 5 hapo wameandika tarehe 5. Kinachosikitisha ni kwamba chama tangia awali tuliandika barua ya kuonyesha namna ambavyo vikao vya CCM wakishirikiana na mkuu wa wilaya wamejiorganize na kutaja majina ya watu ambao kila kata wanatakiwa kukamatwa, na hawa ni mwanzo tu wa wale ambao wanatakiwa wakamatwe. Lakini dakika 5 zilizopita nimepigiwa simu na ndugu Edward Thomas Machera. Alienda, tulikuwa naye tangia asubuhi polisi na hata mahakamani. Moja watu waliokuwa wamechukua barua za kumdhamini ndugu Hamisi Nyansu Indela ilikuwa ni pamoja Edward Thomas Machera, na baada ya kushindikana yeye amerudi polisi pale. Kulikuwa na mwananchi ambaye alikuwa anahitaji dhamana, ameenda amemdhamini. Baada ya kumaliza kumdhamini, na yeye wamemweka chini ya ulinzi kwamba yeye ni mtu wa 13 kati ya watu ambao wanatafutwa au wanahitajika kukamatwa, mtu wa 13. Na huyu Edward Thomas Machera ni mgombea nafasi wenyekiti mtaa wa Iganana. Lakini vijijini pia tumepata taarifa ya Nyangi kutoka Nyanungu ambaye ni mwenyekiti wa vijana wilaya Tarime, amekamatwa pale Nyanungu na amepelekwa kituo cha polisi Nyamwaga. Mpaka sasa hatujajua anatuhumiwa kwa kosa gani. Lakini pale Rorya kuna diwani Nyakiriga naye wamemkamata, tunavyozungumza amepelekwa kituo cha polisi Utegi. Niseme tu
Kabla hujamaliza, kuna mwenyekiti wa jimbo la Tarime Mwita
huyu ni wa wilaya.
wa wilaya, naye muda mfupi inasemekana kwamba amefika kituoni pale na amekamatwa. Taarifa hizi unazo?
Sina taarifa za, na taarifa zilizopo ni kwamba wakati tukio pale mahakama ya wilaya, kuna moja ya wasamaria mwema jeshi la polisi wametudokeza kwamba miongoni mwenu hapo mlioko hapo msiopungua watu 6 mnatakiwa mkamatwe kama hata hamjafika mjini. Akawa ametajwa mwenyekiti wa wilaya ya Tarime Mwita Joseph, akawa ametajwa Mheshimiwa Mangenyi, akawa ametajwa Amos Sabato na watu wengine. Dakika chache zilizopita nimeambiwa mwenyekiti wa wilaya tayari na yeye amekamatwa pale kituoni Huyu mwenyekiti wa wilaya alikuwepo hapo ofisini, kuna kazi nilitaka tufanye naye, lakini kuna mtu ambaye alikuwa ameenda kupeleka rufaa zake zao za kata, katibu wa kata Bwana Mapesa alipeleka rufaa pale kwa katibu tawala, wakamkamata kabla hajafika kwa katibu tawala. Kwa hiyo mwenyekiti akawa ameenda achukue zile rufaa ili aziwasilishe kwa katibu tawala. Ninaambiwa kwamba na yeye wamemkamata.
Kwa idadi mpaka sasa ni wangapi ambao wako Rupango?
Kwa Tarime kwa idadi mpaka sasa ni watu karibia 10, ila watano wamefikishwa mahakamani na wamepelekwa gerezani. Wengine wanasema wanaendelea kuwatafuta. Sasa
Kwa hali hii ya sasa, mwenyekiti wa mkoa, ni nini ambacho nakiona hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa?
kwanza niseme tu, hiki sio kipindi cha kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hiki ni kipindi cha uchafuzi kuelekea serikali za mitaa. Kipindi cha uchafuzi. Hakuna uchaguzi hapa. Hapa hakuna uchaguzi, ni uchafuzi.
Kama chama ni nini ambacho pengine sasa mnataka mnapenda au mnaomba kifanyike ili kuweza kuhakikisha kwamba uchafuzi huu unabadilika na kuwa uchaguzi?
Mimi na sisi kama chama mkoa Mara tunaendelea kulitafakari na kuyatafakari matukio yote ambayo yamekuwa yanafanyika toka uandikishaji, uchukuaji wa fomu, uteuzi na mapingamizi yanayoendelea. Ni vituko tu, hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi. Ndio maana sisi kama chama mkoa wa Mara tunashauri chama taifa, kama wakiridhia, tuwaagize wanachama wetu wajiondoe kwenye uchafuzi huu ambao unaendelea.
Inatosha.
Subscribe MCL Digital.